Kabla sijaendelea mbele, nataka tuombe kwa sababu ya East Africa.
Before I continue, I want us to pray for East Africa.
Amen.
Amen.
Uko tayari tuombe?
Are you ready?
Nataka tuombe kwa sababu kuna kitu ambacho nimekiona.
I want us to pray because there is something that I've saw.
Nimeona hali ambayo sio nzuri
I see something that is not good in East Africa
East Africa kiuchumi. Kwa sababu ya hali hiyo,
for that situation,
wivu
the jealous,
utaibuka.
it will emerge.
Sema wivu. Wivu inatoka wapi?
Where is jealousy coming from?
Wivu inatokana na kwamba Tanzania haitakuwa miongoni mwa nchi hiyo ambayo itaharibikiwa kiuchumi.
Jealous is coming from because Tanzania will not be among the nations that the economy will be destroyed.
Uchumi wa nchi ya Tanzania itakuwa kubwa.
The Tanzanian economy will be great.
Sawa? Naomba tusikilizane vizuri.
Amen.
Uchumi wa nchi
The economy of Tanzania,
itakuwa kubwa kuliko uchumi wa nchi yoyote Afrika.
it will grow more than any nation in Africa. Amen.
I tell you. Sasa naomba unisikilize vizuri.
So please listen.
Nitakuagiza uombe na usubirie nilichoongea kwa sababu itatokea.
And I will tell you to pray. And you wait for what I have told you because it will happen.
Sasa nataka tuombe kwa sababu kuna roho ya ibilisi ndani.
Now I want us to pray because there is a spirit of demon.
Unajua siku zote unaposimama na neema ya Mungu
Every day when you stand with God's grace,
ni kitu ambacho hakiwezi kumpendeza shetani.
this is the devil.
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa rais mwenye msimamo.
We thank God for the president here.
Yeah. Amen.
Amen.
Ametupa rais mwenye msimamo na ambaye ametambua kwamba waliomchagua ni Watanzania na anapaswa kusimama kwa ajili ya nchi ya Tanzania.
He has given us a president who has confidence, and he has known that the one who have voted for him are Tanzanian, and he's supposed to stand for Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi nataka tuombe kwa sababu kuna mambo yatatokea ambayo sio mazuri, na kazi yetu sisi ni kuzuia.
Now, let us pray because there are things that will happen not good. And our job is just to stop them.
Nani yuko tayari tuzuie? Kuna watu ambao siwataji majina, lakini ni wakuu wa nchi.
There are people that I do not tell the names, but they are people that have high position in the nation.
Ni marais wa East Africa.
They are presidents in East Africa.
Na nimewaona wako wanne.
And I've seen them, four of them.
Naomba nisikilize vizuri. Wamekaa mezani wanajadili mambo fulani
They have seated on a table. They are discussing on some things that are against our nation.
kinyume na nchi yetu. Sijamtaja mtu yeyote, lakini nimesema kuna marais wanne waliokaa meza kujadili vitu ambavyo si sawa kuhusu nchi yetu.
I have not mentioned anyone, but I have said there were four presidents that have seated to discuss things that are not good for our nation.
Na moyoni mwangu nikasikia Bwana akiniambia yapindue hayo mashauri yasifike.
And in my heart, I hear the Lord told me, go against those discussions, not to reach.
And I can do it kwa sababu nina mamlaka ya kiungu.
Inaweza. Because I have authority of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wamekaa wakajadiliana wakakubaliana mambo yao, na hicho kikao kilikaa kwa siri.
So they have sit and have discussed and agree. In that meeting, they've sit in secret.
Hello?
Amen.
Ya, kwa sababu ya mambo fulani ambayo sitayazungumza kwa sasa.
Because of things that will not tell you now.
Naomba ueleweke, niko madhabahuni. Niko kwa Masihi Yesu Kristo.
I'm on the altar. I'm on the altar of Christ, Jesus Christ.
Na nipo kwenye serikali ya mbinguni. Ninachotaka ni kitu kimoja, yale waliokaa wakayaongea
What I want is one thing. Those they have sit and discuss, let us stop them.
tuyazuie. Ngoja niwape, niwasaidie Watanzania.
Let me help you, Tanzanians.
Sio kila anayeongea amemaanisha hivyo anavyoongea.
It's not everyone who is speaking have meant what they have spoken.
Kuna watu wanaongea mambo wakiwa na makusudi fulani nyuma ya maongezi yao.
There are people they speak things.
Yaani kuna watu wanakaa aidha wakaanza kuzungumza kwa njia ya mitandao au kwa namna yoyote wanavyojua.
There are people that they will sit, they will start talking in the social medias or in any ways they know.
Hello?
Amen.
Lakini sio hivyo wanavyomaanisha.
But it's not what they have meant.
Nyuma ya pasia kuna message.
Behind that, there is a message.
Kwa hiyo tuwe makini sana, tusisapoti mambo tusiyoyajua.
So let us be very careful and not support the things that we don't know.
Mimi ni waase sana wa Tanzania, wawe makini sana na mambo yanayozungumzwa.
But just let me tell you, Tanzanians, be very careful about things they have been talking.
Na waasa sana katika Kristo Yesu.
I'm telling you in Christ Jesus,
Na ninatoa agizo na tamko hili kama nabii wa Bwana ambaye yuko kwenye zamu kwenye hichi kizazi.
I give instruction as a prophet of God that
Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akazungumza, lakini sio hivyo wanachomaanisha.
there are things that people can speak, it's not what they meant.
Mtu anaongea kitu Lakini nyuma ya maongezi yake ana agenda fulani.
Behind their They have different agenda.
Na kama unavyojua, huwezi ukatimiza matakwa yako bila kupata support.
And if you know,
Is it true?
you will not fulfill your own needs without support.
Si ni kweli? Yaani ukitaka kutimiza agenda ya siri, lazima umpate mwenyeji.
If you want to be someone to support you.
Lazima umpate mwenyeji atakayetimiza yale ambayo ni asiri kwako.
To support what you have planned in the secret.
Mfano. Mfano.
Example,
Nyoka alikusudia kufight
the snake wanted to fight
na mwanadamu, lakini hakuweza kupigana naye moja kwa moja kwa sababu kuna kanuni za maisha.
with a man, but with him directly because they are
Kadhalika nchi yetu ina kanuni zake za kukua kiuchumi na kwa namna nyingine.
So has our We have our own principles economy and in Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Nchi yetu ina nini?
Our country,
Nchi yetu ina kanuni zake. Kwa hiyo huwezi tu kuingia ingia hivi hivi.
So you come.
Sasa iko hivi, nyoka alipotaka kushambulia
Now when the snake wanted
watoto wa Mungu, hakwenda kama nyoka, alienda kama rafiki mzuri, na alienda na agenda ambayo inaonekana ni agenda ya amani, si ndio?
he went as a friend, and he went with agenda that seems peaceful,
Lakini nyuma yake alikuwa na kusudi la kutokomeza, la kuangamiza, na asingeweza kutimiza bila kumpata mwenyeji, na mwenyeji ni mwanadamu aliyoko kwenye bustani ya Eden.
There was a mission finding
Sasa kuna watu
was chased away.
wakikosa kitu fulani
There are people when they
watatafuta kwa ujanja. Sasa ni waase wa Tanzania, tusisapoti mambo tusiyoyajua.
Let us not support the things that we don't
Naongea kama nabii kwa sababu nimeona kilichoko nyuma ya pasia. Nimeona watu wanne waliokaa kwenye kikao cha siri na ni watawala wakubwa Afrika,
And I see they were a very big position Africa is
wako kinyume na Tanzania. Mimi ni waase wa Tanzania wote, tusiwe watu wa kusapoti mambo tusiyoyajua. Itakuwa kwako ni busara kuachana na mambo usiyoyajua.
It will be for you a wisdom to leave the things you don't know.
Usisapoti agenda kwa sababu umekutana nayo kwenye mitandao au umekuta watu wanaongea.
Don't support You have met with in the website
No. Kila mmoja ana maono ya maisha yake, sema amen. Lakini pia elewa kwamba mpaka Mungu amekuleta Tanzania, you are ambassador about Tanzania.
God bring you here Tanzania to be
Amen. Wewe ni balozi kuhusu nini? Tanzania kwanza. Sema amen.
Tanzania.
Na baada ya kusema haya, tutaenda kuomba.
And after saying this, we will go to pray.
Namba moja, number one, tutafichua agenda ya siri walioficha.
The first, first, we will go and open the secret agenda that they have hidden.
Kilichoko nyuma ya pasia tutafichua.
We will go behind the curtains.
Ikumbuke kuna wakati tuliomba kuhusu masuala yanayoingizwa kwenye nchi yetu kwa siri.
Let us remember the time that we pray about the things that they are entered in our country in secret.
Eh? Ndio ikaja kugundulika kwamba papai ina corona.
And then now we are going to pray.
Sasa tunaomba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, afichue agenda yoyote ya siri iliyo kinyume na nchi yetu.
God, Jesus Christ,
Cha pili, tuzuie isifanikiwe.
Second, let us stop.
Nani yuko tayari?
Amen.
Simama.
Stand if you're ready.
Simama kijeshi. Toa sauti, sema nchi ya Tanzania
Country of Tanzania, it is the property of the Lord.
ni mali ya Mungu na ni kusudi la Mungu.
It is the purpose of the God.
Bwana Yesu, niko mbele zako.
Jesus, I'm before you.
Mimi ni mjumbe wa nchi hii.
I am the messenger of this Jesus,
Yeah, Bwana Yesu, sikia maombi yangu, sikia sauti yangu, nipe kibali pamoja na masihi wako niunganike naye kwenye ulimwengu wa roho.
listen to my prayer. Listen to my voice. Give me the chance together with your to be connected with him in the spiritual world.
Mimi ni mzao wa nchi hii.
I am the born of this nation.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ni mwaminifu katika nchi hii, umejitolea utukufu.
Jesus Christ, Son of You are faithful in this nation. You have given yourself a glory.
Katika jina la Yesu Kristo, nimeshika nchi ya Tanzania na iombea in the name of Jesus.
In the name of Jesus Christ, I have of Tanzania and I'm praying in the name of Jesus.
Kila agenda iliyo kinyume na taifa hili, katika jina la Yesu tunaianika.
Every agenda that is against with the nation, in the name of Jesus, We go and
Sema sharizi, sema fichua.
speak to the land. Say, in the name of Jesus, every agenda of the secret that is hidden against Tanzania, going to the in the name with the authority of nation in this
Katika jina la Yesu, kila agenda ya siri iliyofichwa kinyume na Tanzania tunaifunua kwa mamlaka ya utawala wa kimataifa kwenye madhabahu hii Ya the power of perfection International ministry in the name of Jesus.
Power of perfection. International In the name of Jesus.
Tunafichua agenda yoyote iliyo kinyume na nchi hii katika jina la Yesu.
We are revealing every secret agenda that is against Tanzania. In the name of Jesus.
Ijulikane, itambulike haraka, na tumeizuia isifanikiwe kwenye nchi yetu in the name of Jesus Christ.
And to be known, and to be known, and we are stopping to be successful In the name of Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Give Jesus glory.
Piga makofi kwa Yesu, imeisha hiyo.
Jesus glory. Amen.
Piga makofi, imeisha.